2 Corinthians 12 12. Tutaanza, ninataka verse 9 but tutaanza verse 7. Utatuwekea pale, maana sijaona kama wameniwekea hiyo TV ingine pande hii. Tutawekewa tu ndio tuwe tunaangalia huku huku huku, si huku juu. Amen. 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Nitafika 10, lakini ile verse nashughulika nayo sana ni verse 9. 2 Corinthians 12 verse 7 to 10. Kama uko na Biblia yako, wapendwa, tujifundishe kukuja na Biblia. Naona wengine wakiniangalia, marafiki zangu pale, tukuje na Biblia hata kama ni ya simu. Tukuje na Biblia. Jisomee Biblia yako, usiseme unadanganywa. Amen. Sisi sio wale wahubiri wa erasi. Lazima ubebe Biblia usome uone maandiko vile inasema. Ndugu yangu, naamini umetufungulia, nitaenda kusoma. Aha. Unless I should be exalted above measure through the abundance of the revelation, there was given to me a thorn in the flesh. The messenger of Satan to umeweka wapi? To buffet me. English sijui ni gani, lakini mimi yangu ni NIV. Lest I should be exalted above measure. Verse 8, for this thing I besought the Lord thrice, hiyo ni mara tatu, that it might depart from me. Verse 9, and he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly therefore will I rather glory in my affliction, infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Verse 10. Amen. Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecution, in distress for Christ's sake. For when I'm weak, then I'm strong. Father, we thank you for your word. Your word is power unto us. Your word is food to us, O Jehovah God. Thank you, Redeemer, this morning. You brought us to your house that we may even listen to your voice, that we may hear you. Lord, I want to thank you for this word that is given unto me as you minister through my life, that you minister to your people this morning in the name of Jesus. We humble before you this morning, Jehovah God. I'm just a vessel, Jehovah God. May you minister to my life. Give me the revelation of your word as Jehovah God, even you minister to my life. May you minister to your people in the name of Jesus this day. Father, we thank you, Jehovah God, for your word is a blessing to us. We receive it this morning, and as we go on, even Lord, to listen to your voice, may you minister to us, that you may minister with a voice that we can hear. In the name of Jesus we pray and give thanks. Amen. Amen. Tumesoma maandiko hapo Wakorintho wa pili 12:7 hadi 10. Neno la siku ya leo ningependa kuhimiza mtu. Amen. Hold on unto God despite the storms. Hold on unto God despite the storms. Shikilia kwa Mungu hata kama mawimbi yapo. Amen. Shikilia kwa Mungu hata kama mawimbi yapo. Haleluya. Ningependa tuishike vizuri tunapoanza. Tushikilie kwa Mungu hata kama mawimbi yapo. Haleluya. In life we experience storms. Storms may be in form of sicknesses, financial hardships, rejection, disappointment, lack, spiritual battles. Katika maisha hizi haya mawimbi yanaweza kuwa kupitia kwa magonjwa, kukataliwa, ugumu wa maisha katika mahali pako pa kazi, kusikia ya kwamba mambo hayaendi sawa, ha? Disappointments, watu wanakudisappoint. Those might be some of the storms in your life. Bwana Yesu asifiwe. Even faithful believers experience storms. Today, I don't know what you're going through this morning. I might be going through something in my life that I am not able even to share. You might be going through something that you are not able even to share. That might be a storm. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamwona Paulo tukianzia hiyo verse 7 anasema ya kwamba sitajivunia katika ile maufunuo Mungu amekuwa akinipatia, bali Because he had a thorn in the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiingia verse 8 ndio inasema ya kwamba Paulo alikuwa na thorn in the flesh. Hii thorn in the flesh ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nieleze kidogo kwa umbali ni nini hii inaongelelewa na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuhubiri pamoja. Hautanyamaza nikisema amen, nikisema Bwana Yesu asifiwe tunasema amen. Sisi sio wale wa kusikia baridi. Nikisema amen, Bwana Yesu asifiwe tunasema amen. Ningependa nieleze kidogo what is all about this thorn in the flesh. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Apostle Paul is speaking about a thorn in the flesh. And in the passage where we have read, katika hizo verses 3 4, Paulo asemi ni nini hicho ambacho kilikuwa mwiba katika maisha yake. Na ningependa niseme hivi, theologians and even scholars of the Bible wengi wanasema inaweza kuwa ni ugonjwa, ilikuwa ugonjwa katika mwili wake. A physical illness or chronic health problem. Wengine wanasema maybe he was having ongoing persecution and opposition from the enemies. Maybe it was a spiritual or emotional struggle. Maybe it was hardship in his ministry. Na labda katika hizo persecution Paulo alisikia ya kwamba it's a thorn in the flesh. Vile wengine wetu kuna mambo wanasikia katika maisha yao imewafinya, wanaambia Mungu awaondolee. Bwana Yesu asifiwe. But we cannot say this is the truth. Maana wanafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo tunamwona ya kwamba anaposema aondolee ule mwiba katika mwili wake mara tatu, Mungu anamwambia, tukienda verse 9, neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nitazidi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. When Apostle Paul pleaded with God to remove his thorn in the flesh, God didn't remove the thorn in the flesh. Instead, he told him his grace was sufficient to him. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Kuna labda hilo jambo umelipitia katika maisha yako, na sio tu huu mwaka, ni jambo umelipitia labda last year, hata huu mwaka mwingine, na halijaondoka katika maisha yako. Labda ni rejection katika familia, labda ni ugonjwa, unakunywa dawa na uoni ukiondoka. Nimekuja ku encourage somebody that the grace of God will enable you to overcome the pain that you're going through. Hallelujah. The grace of God in your life will enable you to persevere through the pain. Hallelujah. The grace of God in your life will enable you even to hold on unto God. Hallelujah. Huh? The grace. Hii neema, unmerited favor. Hatukustahili hii neema, bali Mungu alitupenda tu. Hii neema, it is unmerited favor. And that grace is the one the Lord is speaking to Paul. Ya kwamba neema yake yamutosha. Hallelujah. Wapendwa, we can hold on to God no matter what we are going through. We can hold on to God even in amidst our suffering. We can hold on to God. It doesn't matter whatever the challenge is. It doesn't matter the situation in the place of work. You can hold on to God. Hallelujah. Unaweza shikilia Mungu. Wengine walitoka kwa familia zao nyumbani kule maushago na umekataliwa, huoni kama uonekani kama unafaa. Hata ile kazi unafanya Nairobi, wengine wakikuona nyumbani wanasema, wewe hata ulienda Nairobi na hakuna kitu unafanya. You can hold on to God. As you persevere, God is going to make you to become somebody in the name of Jesus. Holding on to God. Holding on to God. Hallelujah. Asubuhi ya leo wewe unaweza kuwa uko katika hiyo position, unaniambia mhubiri hauelewi ile ugonjwa ninapitia, ninakunywa dawa na nimeenda nikaona daktari na sijapona. Hold on to God. He is your healer. He can heal you. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza kuwa umechukua umekunywa madawa na uone hiyo pressure ikiondoka. Huyo ni Mungu ambaye anaweza tuliza pressure na iondoke kabisa katika jina la Yesu.
I thank the youths. Kuna vile walikuwa walileta discussion ingine usiku saa 5. What is a temptation and a test? A test. A test and a temptation. Na wakatuma wakasema, Pastor Jennifer, say something about that. And I was telling them katika hiyo wall yao, a temptation is something that entices you, yani to sin against God. Something that entices you to go in the wrong way. Bwana Yesu asifiwe. But a test, ni Mungu anaalau kwa maisha yako. Na Mungu akialau anataka uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Tunapounganisha na huu ujumbe, sometimes when we are going through disappointments, when we are going through trials, when we are going through tests, wakati mwingine tunakaa kuvunjika moyo kama wateule, lakini Mungu angependa tuweke tumaini letu kwake. Tukimwangalia Ayubu, tunamwona Mungu anampatia shetani ruhusa kumjaribu Ayubu. That was a test. Na alipompatia ruhusa, hatuoni Ayubu akitoka katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ilimwezesha asitoke? The grace. Hallelujah. Hii neema ya Mungu, ukijua kwamba una Mungu ambaye anajali, atakusaidia katika hilo changamoto unayopitia, katika hilo jaribu, Mungu atakusaidia kuvuka ukiwa salama. Na sometimes God wants to build your character. Alafu unasema, Mungu ninakuomba uniondolee hili jambo limenisumbua sana. Kumbe God is making your character to become whoever God wants you to become. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes as believers, kama Paulo, ninaona hapa nikifanya study kidogo, niliona Mungu alitumia hiyo thorn in the flesh to humble Paul, asiweze kuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati atakuwa na kiburi, hataweza kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analeta kitu ya kukufinya kadogo katika maisha yako, ndio ukaweze kumtafuta zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analeta kitu katika maisha yako, hata iondoi haraka, anaiacha ikae, ndio ukaweze kumzidi kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamuona Paulo akiomba mara tatu, kama wengine wetu umeomba karibu mara 10. Hey. Ukikuja maombi kila Tuesday, ni hilo jambo unaambia Mungu, si uniondolee hii. Amen. But Mungu hawezi, hataki kuondoa, maana akikuondolea wengine watatoka kanisani hawatamtumikia. Haleluya. Lakini Mungu anakuweka katika hiyo hali ya kufinyika, unapomtumaini yeye na unapoendelea kumtumaini, unazidi kunyenyekea naye anainuliwa. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Sometimes whatever we are going through, the thorn in the flesh, it is making us love God the more. It is making us to trust in God. It is making us to pray the more. It is making us to believe in God the more. Hallelujah. Amen. Wakati hiyo jambo inaondolewa, wengine wetu wakibarikiwa sana, wanatoka na wanatoka kanisani. Mungu hataki kuondoa haraka, unazidi kumngoja yeye. Amen. To hold on inamaanisha nini? To hold on to God inamaanisha nini? To grasp firmly, to cling to, to keep, to keep your desire, yani to keep holding on, yani to keep remaining faithful, to refuse to let go. Hallelujah. Unapitia jambo lakini unamwambia Mungu bado niko hapa. Unapitia hiyo changamoto, unapitia hiyo ugonjwa, Mungu hata umekunywa dawa na hujapona, lakini unamwambia Mungu bado ninakushikilia. Unapitia hiyo kukataliwa, lakini unamwambia Mungu maana umenikubali, bado niko hapa. Hallelujah. It is firmly holding on, refusing to let go. Hallelujah. Na nyakati hizi kuna mambo mengi yanatufanya unasikia kuvunjika moyo. Don't refuse to let it go. Hallelujah. Don't lose your faith. Hallelujah. Let us hold on unto God. As we hold on to God, Mungu ataenda kufanya kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. In Hebrew, ninaona inamaanisha katika Old Testament. Hiyo ni neno la Kihibru inasema dabat. To cling, to stick closely, to remain attached, to cleave unto God. Hallelujah. Na hiyo ni unwavering loyalty to God. Na tunaiona in Deuteronomy 10 verse 20. Deuteronomy 10 verse 20 tuwekewe kidogo. Ina maana yani to hold on to God. Hallelujah.
In the New Testament, in the word wa hiyo ya Greek inamaanisha krateo. Krateo in the New Testament inamaanisha to seize, to hold firmly. Si mnaona zinafanana? In the Old Testament, to hold unto God. Hata kwa New Testament inamaanisha tu the same. To seize, to hold firmly, to keep possession of, to retain, to remain steadfast. Hallelujah. We need to remain steadfast in the faith, no matter whatever we are going through, because the grace of God is carrying us. The grace of God is sufficient in the trial. The grace of God is making us to overcome in the name of Jesus. Hallelujah. Hujatuwekea Deuteronomy 10 verse 20. Deuteronomy 10 verse 20. Aha. Hiyo ndio tuone vile kushikilia kwa Mungu. Biblia inasema, aha, ndugu yangu weka kwa haraka tafadhali. Amen. Aha. Thou shalt fear the Lord thy God, him thou shalt serve, and to him thou shalt cleave and swear by his name. Hallelujah. Ni Mungu ananena na wana wa Israeli ya kwamba wakamshikilie Mungu na wakamtii yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Revelation in the New Testament, Revelation 3:11, kuna vile inasema pia that word holding unto God. Hallelujah. Revelation 3 verse 11. Revelation 3 verse 11. Hallelujah. Behold, I come quickly. Hold thou that fast which thou hast, that no man take thy crown away. Shikilia sana ulicho nacho, asiye yule mwovu akakupokonya, maana ninakuja upesi. Bwana Yesu asifiwe. We need to hold on to God no matter what we are going through. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuone reasons why we should hold on to God despite the storms in our life. Reasons why tunapaswa kushikilia kwa Mungu hata wakati tunapitia katika hayo mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Verse 1, number 1. God's grace is sufficient in every storm. Hallelujah. Neema ya Mungu iko kwetu katika kila majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusome hiyo verse 9 inasema aje? Hiyo verse 9, 2 Corinthians, wale hawakuwa ndio waweze kushika. The grace of God is sufficient in every storm. Reasons why we should hold on to God despite the storms. The grace of God is sufficient to us. And he said unto me, my grace sufficient for thee, for my strength is made perfect in weaknesses. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Biblia inasema ya kwamba neema ya Bwana inatosha katika maisha yetu. Haleluya. Na inajidhihirisha katika unyonge wetu. Uko mnyonge kwa area gani? Ninajua kuna jambo linaweza kuwa inakufinya. Jua ya kwamba neema ya Bwana inatosha. Haleluya. Asubuhi ya leo, katika hilo jambo linakufinya na unasikia moyo wako umeumia, jua ya kwamba neema ya Bwana inatosha. Na Biblia inasema ya kwamba the grace of God is made perfect in our weaknesses. Mungu angalie udhaifu wetu, lakini katika hiyo udhaifu anatufanya kuwa wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Grace of God is made perfect in our weaknesses. Hii grace ni nini? Grace is strength when you feel weak. Neema ni nguvu wakati unasikia ya kwamba uko mdhaifu. Neema ni amani wakati unasikia uko troubled. Kuna watu hawako na amani wakati kama huu. Katika hii economy ya Ruto, mtu anasikia na amani, hajapata pesa ya kulipa nyumba, unakosa amani. The grace of God, it is peace. Tamka hiyo neema ya Mungu katika maisha yako. Wakati unasikia una amani, kubali neema ya Mungu ikatawale katika maisha yako na utakuwa na peace. Hallelujah. The grace of God, it is hope when everything seems hopeless, when everything seems falling away. Hallelujah. The grace of God, it is hope. Hallelujah. Ni tumaini wakati mambo mengine unaona hayana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. The grace of God, it is there to encourage us not to give up. When the In the name of Jesus. Wakati neema ya Mungu inashuka, you become strong. Wakati neema ya Mungu inashuka, you can encourage yourself in the Lord. Na useme ya kwamba the joy of the Lord is my strength. Amen. Na asubuhi tukiomba, Mungu ananikumbusha ya kwamba the joy of the Lord is our strength. It doesn't matter whatever we are going through in our life. Let us focus to God. Let us hold on unto our God. Ya pili, storms are temporary. Geukia mwenzako mwambie, hayo mawimbi hayakai milele. Haleluya. Hayo mawimbi ya maisha, hayo mawimbi ya magonjwa, hayo mawimbi ya kukataliwa, hayo mawimbi ya disappointment, hayo mawimbi ya kufinyiliwa hayakai milele. It has an end in the name of Jesus. Haleluya. Tukisoma Psalm 30, Psalms 30 verse 5, Psalms 30 verse 5. God's time may not match with our time, but he is always on time. Hallelujah. Tusome hiyo pamoja. For his anger endureth but for a moment. In his favor is life. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Unaweza kuwa umekuwa na machozi, lakini asubuhi yako inaenda kupambazuka. Hallelujah. Asubuhi yako inaenda kupambazuka. Wakati tulikuwa ushago, unapatanga asubuhi ikifika saa 10 ndio giza, saa 11 giza ndio mingi hivi. Yaani ukitembea giza ndio mingi na ndio kuna pambazuka. Hapo ndipo Mungu anaenda kufanya kazi. Hallelujah. Na Mungu alikuwa ananena na mimi, at the darkest hour of your situation, there God comes. Amen. You only need to allow him to rule and to reign in your life. God's time is the best. Bwana Yesu asifiwe. Just as the darkest hour comes before dawn, your greatest breakthrough may be closer than you think. Hallelujah. Unaweza kuwa umengojea hiyo breakthrough. Mpendwa, it is coming as you wait upon God. As you hold on to God, your breakthrough is coming. Your morning is coming. Hallelujah. Ama Biblia imesemaje? Sio yangu peke yangu, yake. Unaweza kuwa umelia usiku, lakini asubuhi yako the joy is coming in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Your joy is coming. Storms are not temporary. Are just temporary. They are not permanent. It's going to be over in the name of Jesus. Reason ya tatu. God is always present in your storm. Huyu Mungu hakuachi katika mawimbi. Haleluya. Hakuachi peke yako. Haleluya. Hapo kukataliwa umekataliwa. Mungu hakuachi peke yako. Unapokataliwa anakuambia mwanangu kuja njoo. Haleluya. Biblia inasemaje katika Zaburi ya 23? Inasema aje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Aha. Yeye Mungu, haleluya. Na kuna mahali hapo chini inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Haleluya. Hiyo bonde la uvuli wa mauti, it might be your storm. Haleluya. Na isisemi ya kwamba Mungu ametuacha. In that bonde la mauti, Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje katika Isaiah 43 verse 2? God says when we pass through the storms. Ai, Mungu hatuachi peke yetu. Hatakuacha katika mawimbi peke yako. Biblia inasema ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. He will not leave you nor forsake you. He will not leave us nor forsake us as a church. He is with us. He is walking together with us. Hallelujah. Hata wakati haumuoni anatembea pamoja na wewe. Amen. Umetuwekea. When thou pass through the waters, I will be with thee. Through the rivers they shall not overflow thee. Hallelujah. Hallelujah. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee. Anasema hata tukipita katika moto hautatugarakisha. Bwana Yesu asifiwe. Hatutachomeka. Bwana Yesu asifiwe. God says when not if, anasema when you pass. Hajasema if you pass. Kwa hivyo anamaanisha storms zitakuwa katika maisha yako. Si anasema when you pass. Kwa hivyo anajua kila mteule utapatana na storms katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama angesema if, inamaanisha unaweza kosa kupatana na storms. Lakini anasema when you pass through the storm, he will be with you. Storms are part of life. And God will pass through the storms together with us. Hallelujah. He promises his presence.
Na tunaiona katika fiery furnace, mahali Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa. Si tunaona pale walisema hawatainamia miungu mingine, lakini wakati moto uliwakishwa mara kadhaa, Mungu alipoesha moto. Kama tunasoma Biblia, alipoesha moto, God did not quench the fire, but he came inside the fire. Hallelujah. God is coming inside the fire. It doesn't matter the fire that you are going through. He is coming inside the fire. He came as the fourth man, and the fourth man is coming our way this morning in the name of Jesus. Nani anaamini ya kwamba Mungu anaenda kuingia katika hiyo moto na atatembea pamoja na sisi? Tunamwona pale Shadrach, Meshach na Abednego wanaomba kwamba, wanasema ya kwamba hawatainamia Mungu mwingine hata kama hatawaondoa katika moto. Na Mungu hakuji kuzima moto. Mungu hafanyi kama wanadamu. Labda walifikiri atatoa maji juu azimishe moto, lakini wanamuona mtu wa nne pale. I pray that the fourth man can come in your situation in the name of Jesus this morning. Amen. Hallelujah. The fourth man. God will walk together with us. Point ya nne. Hold on because God is working everything for good. And God is working everything for good. Hallelujah. Si nimesema why we should hold on. Kwa hivyo inamaanisha God is working everything for good. Tukifungua Romans 8:28. Romans 8:28 tutaona pale Romans 8:28, God is working everything for good. That is why you should hold on to him. Amen. Hallelujah. Romans 8:28. The storms may not feel good, but God uses the storms for good. Amen. Biblia inasemaje? And we know that in all things, and we know that all things work together for good to them that love God, to them that are called according to his purpose. Ninakumbuka Biblia yangu inasomeka vingine, ndio muona nimesoma vingine. Amen. Everything worketh for good. Amen. Ni nini hicho unapitia? Geukia mwenzako, mwambie kile unapitia, it is working for your good. Amen. It might be painful. The storm might be hurting you, but it is working for good because there is a breakthrough. God is preparing a way through. Hallelujah. The storm, God is working to strengthen your faith. God is working that you may depend on him. God is preparing you for greater blessing and ministry. Hallelujah. Others are going through pain. Mungu akiwaandaa katika huduma. Hallelujah. Na haiwezi kuwa rahisi. Lazima it works for good. Na wakati utatoka pale ukiwa kama dhahabu, utaweza kusema ni Mungu. Hallelujah. Ama dhahabu inatengenezwa kama ipitie kwa moto. Ile moto dhahabu inapitia, ndio Wakristo tunapaswa kupitia ndio tutengenezwe. Hallelujah. The storm that you are going through, I want to declare you it is working for good in the name of Jesus. And you shall come out brighter and with victory in the name of Jesus. Amen. Point ya tano. Jesus has authority over every storm. Why we should hold on? It is because Jesus, the Jesus we carry, has authority over every storm in our lives. Hallelujah. Ni hiyo ugonjwa. Biblia inasemaje? Kwa mapigo ya Yesu tumepona. Amen. Ni kukosa vitu. Biblia inasemaje? Ni kukosa fedha. Anasema he is the provider. Unarudi kwa Biblia, unasema ng'ombe milimani ni wa Bwana. Hallelujah. Fedha na dhahabu ni mali yake. Hallelujah. Hallelujah. Jesus has authority over every storm in our lives. Mark 4:39 to 40. Tunamwona Yesu pale mitume walipokumbana na dhoruba katika bahari. Yesu anatuliza dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is coming to calm the storm in your life. Tufungulie Mark 4:39 to 40. We see Jesus calming the storm. Aha. Mitume wakiongopa, tunamuona Yesu akiambia upepo tulia. Haleluya. Ni nini hicho kinakusumbua? Allow Jesus to calm the storm in your life. Allow Jesus even to remove the sickness in the name of Jesus. Allow Jesus to come. Aha. Hizo vita unapitia kazini, muallow Jesus akaweze kuzikomesha, maana yeye anaweza. Amen. Umetufungulia. And he arose and rebuked the wind and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. Verse 40.
And he said unto them, why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? Hallelujah. Tunaona Yesu anawaona mitume hawana imani na wako na uoga, lakini Yesu anasimama tu na anakemea upepo na unatulia. That is the faith that we need to have. The faith in our God that he can calm every storm in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wakati ningependa nimalizie pointi ya 6, do not grow weary. Amen. Tukisoma Galatians 9:6-9 inasema hold on, hold on, keep doing good. Amen. Galatians 9:6-9, tufungulie kwa wepesi, muda wetu umesonga. Do not grow weary in doing good. Amen. Aha. And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we don't faint. Ni nini hicho unapaswa kufanya? Hata in the midst of the storm, continue to serve God. In the midst of the storm, continue to believe in God. In the midst of the storm, continue to give. Hata wakati unaona huna pesa, wengine wanasema tunaombea kutoa pesa kwa ajili ya cathedral. Hata wakati mambo hayako mazuri, endelea kutoa. Wakati unatoa, Mungu atarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Point ya 7, God will renew your strength. Hiyo ni Isaiah 40:31. Biblia inasemaje? And God will renew the strength of they that wait upon him. Amen. Nitaisoma kwa wepesi. God will renew our strength. Let us not lose hope. Our strength will be renewed when we continue to hold on to God. Isaiah 40:31 inasema aje? But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as the eagle. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Hizo ni promises. Hey, God is showing us his promises. Wakati hata tunasikia we are overwhelmed in life that we are living in. Sometimes you can be overwhelmed na mambo katika maisha yako. Unasikia kukata tamaa, unasikia umeishiwa na nguvu. Biblia inasema ya kwamba wale wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya. Haleluya. Watapaa juu kama tai, watakimbia, hawatachoka, they shall mount up, they shall run and they shall not be weary. They shall walk, watatembea na watazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, these are the reasons that we are supposed to hold on unto God, because he shall renew our strength. You may be exhausted this morning. You may be giving up this morning. Jua ya kwamba unapomngoja Bwana, unapomshikilia yeye, atakushikilia na atakutia nguvu katika hiyo mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho ninapomalizia, storms produces stronger faith. James 1:2-4. Storms produces stronger faith. James 1:2-4. Amen. James 2-4. Faith becomes strong through our trials. Amen. And that is why we should hold honor to God. When we pass through trials, through storms, our faith is strengthened. Amen. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations. Verse 3. Knowing this, that the trying of your faith worketh patience. Tunapojaribiwa katika imani yetu, tunakuwa wavumilivu. Tunajua kuvumilia kwa Mungu na tutazidi kumshikilia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Verse 4. Amen. Verse 4. But let patience have faith, let faith have perfect work, that it may be perfect, perfect and entire, wanting nothing. Hallelujah. Tunapoendelea kushikilia kwa Mungu, imani yetu inainuliwa na tunapata kutumikia Mungu pasipo kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua ya kwamba imani yetu inainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia Nahum 1:7. Hizi ni maandiko tu ya kusisitiza ujumbe. Nahum 1:7. God is our present help in the time of trouble. God our present help. Nahum 1:7. Hallelujah. Inasemaje? The Lord is good, a stronghold in the day of trouble. He knoweth them that trust in him. Biblia inasemaje? Mungu kwetu Ni ngome. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza shikilia, is our present help in the time of trouble. Tukisoma Hebrews 10, Hebrews 10 35 to 39. Hebrews 10 35 to 39. Nitaweza kusoma pia Hebrews 10 35 to 39. Hii inakuwa kama Bible study, lazima tusome maandiko. Cast not away therefore your confidence, which hath great recompense of reward. Verse 36, for ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Verse 37, for ye a little while, and he that shall come will come, and will not tarry. 38 and 39. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall not have pleasure in him. 39. But we are not of them that draw back into perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Biblia inatuambia kwamba let us not lose our confidence in God. Ya kwamba ya kwanza si imeanzia hivyo, hiyo 35. Let us not lose our confidence in God, because when we hold on to God, we shall overcome the storms in life. May God bless you. Welcome, man of God. Let us hold on to God.